Na mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Sekta ya Kilimo, kama unavyotazama, hii ni ripoti maalum kabisa ambayo tumekuletea leo ya kuangalia swala zima la namna ya uhifadhi wa misitu hii ambayo ipo katika hifadhi ya taifa. Na huu ni msitu wa Jambiani Muyuni. Tumefika hapa kwa ajili ya ukaguzi, lakini kwa ajili ya kuona shughuli gani ambazo zinaendelea. Na sasa kwa mbali tunasikia kuna sauti ya msumeno ambayo inaendelea. Kwa hiyo inabidi tufuatilie eneo hili ili tujue nini ambacho kinaendelea. Hii ni Kutoka Sekta ya Kilimo, ni kipindi maalum kabisa kwa ajili ya kuangalia swala zima la uhifadhi. Na leo tuko misituni na kama unavyoona tuko tumejiandaa kwa ajili ya field. Tunazunguka msitu huu, tunaangalia nini ambacho kinaendelea, lakini pia tunaangalia swala zima la uhifadhi. Tuko na maafisa na tunaendelea kutembelea. Usitoke kwenye TV yako. Hii ni Kutoka Sekta ya Kilimo maalum. Hapa tuko kwenye doria na hapo tunafuatilia msumeno wa moto, tunausikia kwa mbali. Kama unavyosikia msumeno kwa mbali wa moto, na tuko kwenye doria hapa. Tunaendelea kufuatilia tukio hili na tuko na watu kutoka idarani, wote hawa wakiwa ni wanadoria. Mchana wa leo tumeamua kufanya doria kwa sababu kila siku huenda tumekuwa tukileta taarifa hizo na watu mnakosa uthibitisho. Kadri tunaposogea ndivyo tunavyozidi kusogelea. Unasikia?
Nakuletea kivulini. Haya, tusogee.
Vile mwacha achukue vile vile.
Achukue vile vile juani.
Mwacha achukue hivyo hivyo alivyoikuta, kwa sababu asitengeneze mazingira mapya. Atengeneze mazingira yale.
Naam, na hapa tumefika eneo ambako miti ilikuwa inakatwa kwa mbali tukiwa doria leo, ndivyo ambavyo hali tumeikuta, na kama unavyotazama wakataji ndio hawa ambao tumewakuta mchana huu kwenye doria, na huu ndo msumeno ambao wa moto ulikuwa unatumika hapa katika eneo hili, na hawa ndo watuhumiwa wetu ambao wamekuwa wakiendelea na shughuli hizi.
Bwana washe. Sasa huo unanguruma ingekuwa vizuri zaidi huo.
Tumekuwa tukiendelea kukuambia kuwa shughuli hizi zinafanyika na zinafanyika
Taratibu.
kwa kujificha sana, na kama ulivyoona safari yetu huku ni ndani kabisa, msituni katikati. Bosi wangu, hii ni miti yenu au?
Sio yetu.
Ya nani?
Hii iko sehemu ya jamii tu ya kufanya kazi.
Kakupeni kazi nani? Mfanye kazi hiyo jamii ina wahusika, ina wasimamizi, ina kamati. Alokuruhusuni mpaka muikate msitu wa jamii nani?
Kwa sababu huku sisi tunajua kwamba sehemu ya iliyokuwa ya wazi, yani ya kufanya kazi mtu ukapata mahitaji yako.
Eneo la jamii.
Si msitu wa jamii? Si msitu wa jamii?
Msitu wa jamii.
Msitu wa jamii pia una taratibu zake.
Kuna msitu wa hifadhi.
Sawa sawa.
Msitu wa hifadhi huko huko tunaujua.
Sasa
Hifadhi ya taifa
Hifadhi ya taifa iko chini.
Ya serikali.
ya serikali.
Lakini sasa kama hapa hii hifadhi ya huku sasa hii hapa pana na Muyuni, ina maana haya mazingira yamechanganyika na Muyuni. Ushafahamu? Kwa hiyo sasa kuna Mungoni na Muyuni. Kwa hiyo sasa sisi tuko kwenye mazingira ya Muyuni tunafanya kazi sisi, hatuko kwenye
sheria ya Muyuni inajua kanye mnafanya kazi.
Ngoja ngoja sasa.
Inajua.
Kamati wanajua.
Inajua.
Kama mtachukua leo mtakata na kutumia chenso kwenye
Kamati inajua
Kama vipi?
msitu wa jamii. Kwamba leo mtakata mti huu kwa kutumia na
Mnaingia na msumeno
Kwa kutumia msumeno wa moto.
msumeno wa moto.
kwenye hifadhi
ya jamii
Kwa sababu sisi kama mngelikuwa si ni eneo la matumizi hili, mngekuwa mnaendelea na shughuli zenu pengine kwa panga.
ya jamii.
Sisi tusingeshughulika sana, lakini tumesikia msumeno.
Ndio.
Tunajua kama haya ni maeneo sio ya serikali, ni maeneo ya jamii. Lakini pengine mmepata ruhusa. Mmepata ruhusa? Kama mmepata ruhusa sawa, lakini na ruhusa ya msumeno. Na msumeno jamii imewaruhusu kutumia.
Hiyo mashine unajua kusema ukweli sio kama labda jamii imeturuhusu.
Kwa sababu tunavyojua hapa sisi tukienda kwenye shehia, kamati, sheha atatupeleka kwenye kamati, kamati itatuelekea, itatuambia kweli hawa jamaa wamekuja leo, wametuambia wanaenda kukata pala fulani, wanataka mahitaji. Sisi tutakuwa hatuna shida na nyinyi, lakini tutakuwa na shida na nyinyi msumeno wa moto. Si eneo lenu la matumizi hili? Mko sawa kwenye eneo lenu la matumizi, lakini je, mnatumiaje?
Ndio. Sawa sawa.
Au ndio kamati iliwaambia msumeno wa moto unaruhusiwa kutumia kwenye eneo la matumizi?
Ndio.
Unajua kama huu kutumia si sheria eh?
Huo.
bila ruhusa maalumu.
Bila ruhusa maalum kutoka serikalini.
Mna kibali chochote ambacho kinawaruhusu kutumia msumeno wa moto? Naomba majina yenu. Naanza na kaka.
Mimi naitwa Ali.
Ali nani?
Ali Suleiman.
Ali Suleiman. Suleiman nani?
Suleiman.
Suleiman nani?
Suleiman Kudura.
Kudura. Na bwana wa pili?
Juma Musa Ramadhani.
Juma Musa Ramadhan.
Petroli liko humo.
Haya, Juma Musa Ramadhan. Wote wakazi wa Muyuni A, si ndio?
Chukua na chupa lao.
Kuja na vichupa vidogo
Ili kuhumu.
Umo.
Hatugombani, tunaenda zetu. Sasa twendeni.
Ya hiyo.
Na mtazamaji wa kutoka sekta ya kilimo, moja ya shughuli kubwa ambazo zinafanywa na idara ya misitu ni swala zima la kuhakikisha zoezi la doria linafanyika kila siku. Kama nilivyokueleza pale mwanzo, hapa tuko katika doria na hapa tunahakikisha tunazunguka msitu huu, na mara nyingi doria hizi zinatumia miguu kwa sababu ya kurahisisha namna gani ya kuweza kuwakamata wahalifu. Na kama unavyotazama mtazamaji, tuko na maafisa wa misitu kutoka hifadhi ya taifa ya Jozani ambao wao wanahusika, lakini tuko katika hifadhi ya Jambiani Muyuni, na kama unavyoona tumefika hapa kwa ajili ya kuangalia, na hizi ni moja ya kazi ambazo zinafanywa, na hii ni doria ya kimya kimya. Humu pametulia, msitu umetulia kabisa, na kama unavyoona. Lakini mbali na ufanyaji wa hizi kazi zote ambazo zinafanyika, bado kuna changamoto ya hawa wanaofanya doria hii kutokuwa na silaha zozote ambazo zinawawezesha wao kuweza kupambana huenda na adui ambaye watakutana naye humu msituni. Lakini bado pia kuna changamoto hata ya vitendea kazi vingine ikiwemo swala la mavazi, na kama unavyotazama wengine wanatumia viatu ambavyo sio mahala pake humu, lakini hii ni kutokana na uhaba na changamoto. Lakini vile vile bado kuna changamoto ya sare maalumu ambazo kweli hizi zinaweza zikarahisisha katika swala zima la ufanyaji kazi. Umeona ambavyo tumeweza kukamata swala zima la misumeno, lakini bado mbali na mambo yote haya ambayo yanafanyika, kumekuwa na changamoto nyingi nyingi sana ambazo changamoto hizi huenda zinakwamisha swala zima la utendaji kazi wenye ufanisi ambao ni mzuri kabisa. Na swala hili sio tu kwamba wanaume ndo wanaingia msituni. Tunaye Bi Aziza ambaye yeye ni mkuu wa hifadhi ya taifa ya Jozani, tuko naye hapa. Haya ni moja ya majukumu yake ya kila siku. Anakuja kila siku kuhakikisha anaungana na watendaji wengine kuhakikisha doria hizi zinatekelezwa, na kwa siku wakizunguka katika wiki si jambo la kushangaza huenda mtu akawa anakamatwa kwa ajili ya huenda amekutwa akikata eneo la msitu, huenda pia amekutwa akikata labda rasilimali zingine au akitumia msumeno wa moto katika msitu. Na kama ulivyoona kuna matukio mawili ambayo ukweli ni ya kusikitisha yametokea katika msitu huu wa Jambiani Muyuni. Moja ya tukio ni kuuliwa kwa kimapunju wawili wekundu na mmoja mweusi, lakini pia swala zima la ukamataji wa silaha, yamekamatwa magobole ambayo yalikuwa yanatumika katika swala zima la uwindaji na mambo mengine. Mambo haya yanafanyika usiku, yanafanyika mchana kweupe, lakini bado kuna tatizo la ukataji wa mikoko, bado kuna tatizo jingine la kuhakikisha swala zima la ulinzi wa misitu hii unakuwa ni changamoto kwa kweli. Na bado kunazo kamati ambazo zinashughulikia swala zima la mazingira, lakini mbali na kuwa na kamati hizo bado tumeendelea kuona kuna changamoto kubwa ya uharibifu wa mazingira katika maeneo ya misitu, ikiwemo swala zima la uchomaji wa misitu, lakini pia ikiwemo swala zima la kuhakikisha misitu hii inateketezwa, ambapo takribani eneo hili la nusu hekari limeweza kupata moto. Tukizungumzia swala zima la uhifadhi wa mazingira hususan katika misitu hii, kimsingi kinachotakiwa ni kuhakikisha hifadhi zinalindwa kweli kweli. Bado kuna changamoto kubwa ya wananchi kutokuwa waelewa, mbali na idara ya misitu kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakitoa elimu hususan wanaosimamia hifadhi hizi, bado wananchi wamekuwa ni wagumu sana kuelewa. Kwa hiyo mwananchi ambaye unatazama, unaweza tu ukajiuliza, vipi eneo lako likichomwa kama hivi unaweza ukasalia? Vipi eneo lako likipata athari kama hizi unaweza ukaokoa kitu? Hili ni jambo la mimi na wewe kuweza kujitafakari.
Tumejipanga kwa kweli. Tumejipanga kufanya doria maalum, zikiwemo doria za kawaida ambazo wanafanya walinzi mmoja mmoja kwenye maeneo au wawili wawili kwenye maeneo, lakini tuna doria maalum kama hizi ambazo tunazipanga tukiwemo na sisi maafisa wa juu. Ingawaje hata hizo za mtu mmoja mmoja tunakuwa tunafanya za kushtukizia kwenye maeneo bila kumtaarifu muhusika wa eneo husika. Kwa hiyo kama leo tumeamua kufanya doria maalum Tukiwa na waandishi kwenye maeneo, lakini tumepelekea kuweza kuona kukuta watu kwenye msitu wa jamii ambao wamepangiwa maeneo matumizi maeneo maalum kwa ajili ya matumizi na maeneo maalum kwa ajili ya kuhifadhi. Lakini tunajikuta katika tunapofanya doria zetu tunaingia kwenye maeneo haya na kuona hali halisi kwamba sasa jamii yenyewe ambayo tumeipa mamlaka ya at least ya kusaidia kuhifadhi ile misitu ya jamii bado wanaruhusu watu kuingia na misumeno ya moto kuweza kuharibu misitu, kwa sababu msumeno wa moto umezuiliwa kisheria, lakini still bado tumeikuta kwenye maeneo ya jamii. Bado tunaendelea na doria kwenye maeneo yetu ya misitu ya hifadhi. Doria maalum huwa zinashirikisha wakati mwingine jumuiya pamoja na baadhi ya kamati husika. Lakini leo tumeamua kufanya doria maalum kwa sisi maafisa wa eneo husika hili la Jambiani Muyuni.
Na mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Sekta ya Kilimo, kama ambavyo tumezungumza, hii ni Kutoka Sekta ya Kilimo maalum kabisa, unaitazama kupitia shirika la utangazaji Zanzibar ZBC. Tumekupitisha kwenye msitu huu wa Jambiani Muyuni kuona namna gani doria zinafanyika, na tuko na maafisa kutoka idara ya misitu, lakini pia tumeongozwa na msimamizi mkuu wa hifadhi ya Jozani Bi Aziza, tuko naye hapa, lakini tuko na walinzi wengine ambao kweli wao wanafanya kazi kwenye mazingira magumu sana ambayo yanatia uchungu, lakini bado ingali kuna jitihada za serikali ambazo zinaendelea, lakini bado ingali kuna changamoto nyingi ambazo zinawakumba. Moja ya changamoto ni swala zima la vitendea kazi unapokuwa katika sehemu ya ulinzi, na tumefika hapa kwenye eneo ambalo wao wamekamata shehena ya mizigo ya kuni. Kama unavyotazama hapa mtazamaji, hii ni shehena ya mizigo ya kuni ambayo imekamatwa ndani ya hifadhi hii ya Jambiani Muyuni, na bado tutakuonesha vitu vingine ambavyo vinaendelea. Niko hapa na kiongozi ambaye tumeambatana naye katika ziara hii. Tueleze kuhusiana na hichi ambacho tunakiona hapa, uharibifu huu.
Uharibifu huu tuliuona muda ya wiki nyuma, ambapo tulifanya katika doria zetu na tukamtaarifu mkuu wa hifadhi ya Jozani kwamba kuna uharibifu umefanyika. Hawa vijana walikata kuni, lakini baada ya kukata kuni ni katikati ya msitu hapa tunaona. Lakini walitengeneza, kulikuwa kuna kijia kidogo tu kichochoro ambacho walikuwa wanapenya, huwezi kujua kama kazi inaendelea.
Kazi inaendelea.
Lakini katika uzoefu wetu utendaji wa kazi tukajaribu kupenya, ndio tukakuta katikati ya msitu kuna mzigo ambao uliowekwa ambao ushakushana ulikuwa unasubiri usafiri upakiwe, na tukafanya jitihada kuweka mabua yetu ili tuikamate gari ili inayopakia mzigo, na hatimaye gari tulifanikiwa kuikamata muda saa 3 za usiku katika eneo la hifadhi.
Kwa hiyo kila kitu mkakamata na mambo yakaenda vizuri.
Mambo yakaenda vizuri, na gari hiyo iko katika sehemu salama mpaka sasa hivi katika eneo la hifadhi la Jozani.
Na bado kuna changamoto kubwa, na najaribu kuwaza usiku mnafanyaje doria? Unajua sasa hivi ni mchana hapa tumekuja, lakini bado tumekutana na changamoto nyingi, kuharibu nguo, lakini pia changamoto zingine za hakuna vitendea kazi, tunakutana na watu wenye misumeno ya moto, namna ya kukimbizana kuhakikisha tunawadhibiti. Usiku mnafanyaje doria hasa?
Usiku tunafanya doria, ijapokuwa ni kazi ngumu, lakini katika maeneo ya hifadhi tunakuwa tunapita sehemu za mchana, jioni, tukakuta kitu ambacho sisi hatujakiona au tumekiona, tunaweka mitego yetu. Endapokuwa imefanikiwa kwa muda usiku, tunakuwa tunajipanga wenyewe, bwana, leo usiku kwa vyovyote hawa watakuja kufanya kazi, na sisi tunakuwa tunajipanga kikazi, baadaye tunakuwa tunafanikiwa katika ulinzi wetu.
Na taarifa za kwamba hawa wanakuja leo kukata mnazipata wapi?
Taarifa tunakuwa hatuzipati kwa wanajamii, hawatupi taarifa.
Kwa hiyo ni nyinyi tu kwenye kazi zenu mnakuja
Ni sisi wenyewe katika kazi yetu wenyewe, katika mahangaiko yetu tu ya doria.
na umbali wote huu mnatumia miguu.
Umbali wote tunatumia miguu, sababu katika eneo kama hili huwezi kuja na usafiri wa pikipiki inakuwa si huwezi ukalinda, sababu utakuwa unaranda, lakini unaweza kuja sehemu ukaweka chombo chako. Vile vile inatokea kipindi wakati vyombo vyetu vinaharibiwa, mtu akakikuta anatoboa mipira, ukarudi mwenyewe unaburua pikipiki yako unarudi zako nyumbani.
Mtazamaji wa Kutoka Sekta ya Kilimo, mbali na sisi kukaa mjini kuhakikisha tunafanya vizuri, tunazunguka vizuri kwenye viti vyetu huko maofisini, lakini bado ndani ya msitu huu kuna changamoto, na changamoto kubwa kama unavyotazama, ukataji wa mizigo hii. Hebu tazama mzigo huu ni mzigo wa kuni na ipo mingi kama unavyotazama imewekwa katika eneo hili. Watu wanaharibu, watu hawajui chochote, hawajui uthamani wa namna ya kutunza misitu.
Bado kuna changamoto kubwa sana ya kuhakikisha, na huenda masuala haya yamefumbiwa macho, hayazungumzwi, lakini kupitia kipindi hiki cha kutoka sekta ya kilimo kinachoandaliwa na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, tunahakikisha tunakuonyesha nini ambacho kinatokea, mbali na utendaji kazi mzuri wa idara ya misitu ambao unafanyika, mbali na uongozi wa wizara kuchukua jitihada kubwa, lakini bado kuna changamoto ambazo changamoto hizi zinahitaji mashirikiano baina ya viongozi wa serikali kuona namna gani tunaboresha, tunapandisha hadhi idara hii ya misitu, lakini pia tunahakikisha watendaji wa idara hii ya misitu wanaofanya kazi kwenye mazingira magumu, kukimbizana na watu mchana, kukimbizana na watu usiku, wanakuwa na uweni ya kuhakikisha wao wanapata vitendea kazi vizuri zaidi. Hii ni kutoka sekta ya kilimo mahususi maalum kabisa ambayo tunakuletea ripoti maalum ya kuangalia namna gani ya ukaguzi wa misitu, ya kuangalia namna gani shughuli ambazo zinakuwa zinaendelea kupitia idara hii ya misitu. Huenda umekuwa ukiona tunaenda kutembelea Jozani, naenda kutembelea Jambiani, lakini hujui maovu yanayofanyika ndani au katikati ya msitu. Mimi ni Johnson Daba, mpiga picha wangu ni Imidi Omar Imidi. Bado tuko hapa na tutaenda kukuonesha pia hilo gari ambalo limetumika kuharibu shehena hii ambayo imekatwa katika eneo hili la Jambiani Muyuni. Hii ni hifadhi ya taifa. Kama nilivyokueleza kule ndani ambako nimekuonesha shehena ya miti ambayo imeharibiwa na imewekwa tayari kwa mizigo ya kuni, hili ndo gari ambalo linatumika kwa ajili ya kufanya uharibifu huo na tayari limekamatwa. Hapa liko katika hifadhi hii ya Jozani, limetolewa kule eneo la Jambiani Muyuni katika hifadhi hile. Lakini hivi ni baadhi ya mambo ambayo yanafanywa na watu, huenda wanafahamu namna ya elimu ya uhifadhi inavyotolewa au wengine hawafahamu, lakini asilimia kubwa inaonekana wanafahamu, na hata wakikamatwa inakuwa ni ukaidi tu wa hizo sheria. Kwa hiyo leo tumekuandalia kipindi hiki maalum kabisa kukuonyesha namna athari ambavyo zinatokea, na athari hizi hazimuathiri mtu mmoja peke yake, zinatuathiri kama taifa, kwa sababu unapoharibu misitu yetu unapoteza kabisa ile aiba ya rasilimali na vitu vingine. Kipindi hiki kilikuwa ni maalum kabisa, tumeangalia doria, tumeona watu waliokamatwa na misumeno. Ukiangalia ni kama mchezo wa kuigiza, ni kama movie, lakini yote yaliyokuwa yanatokea ni uhalisia, namna ya kukimbizana, kuona, kumkamata mtu. Lakini pia tumeweza kuona wale ambao walikamatwa kwa kosa la kuua kimapunju pamoja na kukamatwa na silaha. Kipindi hiki kimeandaliwa na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa kushirikiana vizuri kabisa na Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC. Unapata elimu hii na elimu hii ikakufungue kama una ndugu yako anafanya uharibifu huu, basi wewe ukawe chachu ya kuweza kumkataza. Tutakuletea vipindi vingi zaidi. Mimi ni Johnson Daba kwa niaba ya timu nzima ambayo tulikuwa nayo hapa, watu wa sauti, lakini pia wapiga picha wote ambao tuko nao hapa. Kwa heri kwa sasa hadi kipindi kingine.